Baada ya mradi kukamilika, tunategemea kwamba utaweza kuhudumia mabasi 120 yatakuwa yanapakia kwa pamoja. Na design ya huu mradi ulivyodesigniwa ni kwamba imedesigniwa kisasa kwamba tunategemea mabasi yatakuwa yanaingia, yanapakia na kuondoka. Kwa kila basi itaingia, litapakia kwa muda wake na timetable yake litaondoka. Na mnavyoona hapa palivyojengwa ni kwamba hii itakuwa ni bei ya mabasi kupakilia, lakini baadaye itakuja phase nyingine kwa ajili ya overnight parking, mabasi ambayo yatahitaji kupaki. Kwa kifupi naweza kusema na hivyo. Lakini pia kwenye design imeconsider kwamba kuna barabara kubwa inakuja ambayo inaenda Kibaha, kwa hiyo tunategemea kutakuwa na underpass ambayo itaruhusu haya mabasi kuingia au kuunganika kwenye barabara bila kuleta mchanganyiko. Na pia itakuwa kituo cha mabasi kimeconsider mradi wa mwendokasi ambao unakuja. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunategemea kwamba kitakuwa kumefanya kazi kwa ufanisi na kwa kutupeleka katika miaka mingine 20 au 50 inayokuja. Na tunategemea kwamba kwa muda uliopangwa wa miezi 18 huu mradi utakuwa umekamilika.
Matarajio yangu kabla hatujakwenda katika uchaguzi wa mwaka 2020, tumwite rais wetu aje kufungua mradi. Sawa? Mimi ninachotaka kabla hatujaenda katika uchaguzi, Mheshimiwa Rais aje hapa kuja kufungua mradi. Lengo ni kwamba Watanzania na wanajumuiya wote wa East Africa wanaotumia stendi waje kupata waje kuona kwamba matunda mazuri ya serikali yao. Kwa hiyo kifupi nimeridhika hapa, ila isipokuwa ongezeni spidi hii kazi ni kwa kasi, twende katika sasa hivi mko nyuma kwa asilimia karibuni 8.
Mvua haikusababisha.
Mvua, mkandarasi kama watu wanajenga baharini pale, mbona baharini sikuna maji?
Na VAT pia. Na VAT pia.
Sawa? Issue ya VAT nimesikia mkurugenzi. Ndio maana ulivyoniambia ile message nikamtumia Dr. Mpango kwamba watu wangu wa Ubungo, nadhani siku nimekwambia wamekwama katika VAT, na sio mradi wa Ubungo peke yake, miradi yote ya DMDP, miradi yote ya World Bank yote imekwama. Mimi nina imani kwamba Dr. Mpango atalifanyia kazi hili hapo, kwa sababu nimeshamueleza na tumeshaandikia barua. Tatizo miradi mingi sana imekwama kutokana na VAT exemption, imekuwa ni shida. Kwa mradi huu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, hatutaki uchelewe. Tunataka mradi huu ukamilike, uende vizuri, mambo yaende vizuri. Otherwise nimeridhika, endeleeni kusimamia na mradi huu. Hasa consultant, simamia mradi huu.